Kumbuka the way unavyozidi kusubiri kuuza muda wako, fedha yako na wakati wako na nguvu yako kwa mtu ambaye si sahihi, you are just doing a cheap business. Kumbuka uchumba, mahusiano ni biashara kama biashara nyingine. Tafuta sehemu yenye kukupa faida na ambayo ina matarajio mazuri ya kuja kupata matokeo. Lakini kitu cha pili, je, ni mtu huyo ana mpango thabiti wa kuendelea na maisha yake au bado anamwaza ex zake? Kumbuka kuna watu wengi wamevunja mahusiano, kuna watu wengi wameteseka, kuna watu wengi uchumba wao umeharibika, hawajawahi kupata ndoa kwa sababu wako na watu ambao hawajaacha maisha ya kuwa kufikiri ex zao na kuanza kuboresha maisha yao. Ni kweli inawezekana aliumia, ni kweli aliteseka, ni kweli alipitia changamoto, lakini kuendelea kuishi maisha ya kumshikilia ex bila kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha ni kupoteza muda na yule mtu, kwa sababu kama hataki kuendelea na maisha yake, kutoka na kuvua utu wa zamani wa maumivu ya mapenzi, kuingia kwenye utu mpya wa thamani na kibali ili aendelee na wewe, ndugu yangu, anakupotezea muda. Kimbia, kwa sababu huyo mtu utaumia maisha yako yote. Lakini kitu cha tatu, angalia wanachokwambia. Je, kinakupa ulinzi na usalama? Unaweza uwe na mtu lakini yale anayoyasema, anayoongea, anayoyafanya hayaonyeshi kama utapata ulinzi wa ndoa. Kumbuka, ukiwa na mtu hauna usalama, unapoteza muda. Mfano, wewe unahitaji ndoa, lakini uliye naye haonyeshi dalili yoyote ya kupa ndoa. Hata kama ujitoe vipi, utatoa mamilioni ya pesa, utatoa muda wako, utatoa nguvu yako, utaishi maisha ya shida kwa ajili ya yule mtu, lakini at the end of the day you will face it hot. Lazima ugundue. Usipotambua mapema ukachukua hatua, rafiki yangu, mambo baadaye umeshakolea, umeshazoea naye, umeshaanza kudatadata kwake. It will be hot for you. Itakuwa hatari kwako. Chukua hatua leo. Ndugu yangu, haya mambo niliyokuambia, ukimwona mchumba wa hivyo, kimbia. Tofauti na hapo ni hatari sana. Narudia tena, cha kwanza nimesema kwamba ni mtu ambaye bado hana hisia za wazi juu yako, mnaelekea wapi. Bado anashikilia masuala ya ex zake, hajasahau bado. Muda hata kama ni muda mfupi, ndugu yangu, huyo hakufai. Lakini cha pili nimesema mtu huyo ni mtu ambaye hana maamuzi thabiti kwenye maisha yake kubadilika na kuacha maumivu ili apone, afurahi, ili muendelee na maisha. Bado hicho kitu hajafanya.